Taarifa nyingine ya kusikitisha ni taarifa kuhusiana na kifo cha rapper Takeoff aliyekuwa kwenye kundi la Migos, na hii ni mara baada ya kuripotiwa kwamba aliweza kupigwa risasi na kufariki. Rapper huyo alikuwa na msanii mwenzake kutoka kwenye kundi hilo hapo la Migos, na walikuwa sehemu moja huko Houston, Texas wakicheza kamari fulani hivi ya mchezo wa kurusha mpira, lakini unaona unagonga chupa fulani hivi na zikianguka unahesabiwa kuwa ni mshindi. So walikuwa katika mchezo huu hapo, na baadaye kuripotiwa kuwa rapa huyo amepigwa risasi mara baada ya kutokea ugomvi na watu ambao hawakufahamika mara moja walikuwa na nia gani. Lakini hii ndio taarifa ambayo inasema kuwa Takeoff ameshambuliwa kwa risasi huko Houston. Takeoff ameripotiwa kupigwa risasi na kuuawa, lakini mwenzake Quavo hakupigwa kabisa risasi. So hii ni taarifa nyingine ya kusikitisha kuhusu wasanii kwenye kundi hilo hapo la Migos, na huyu ni msanii Takeoff ambaye alikuwa na Quavo kwenye moja kati ya sehemu huko Houston na baadaye kuripotiwa kwamba amepigwa risasi. So hizi ni taarifa mbaya pia, na tunaendelea kufuatilia pia nini hasa chanzo cha ugomvi huo kuibuka na mengine mengi pia. Endelea kutufuatilia kama chanzo chako namba moja cha habari, lakini hiyo ndio updates ambayo nimekusogezea sasa hivi.